Wapendwa, sio muda mrefu, sio muda mrefu utakuta kule kwenye wallet ya Pi utakuta kuna mabenki, kuna CRDB, kuna NMB, kuna Equity, kuna nani, wote utawakuta. Wote utawakuta. Halotel umeiona, Tigo umeiona, bado M-Pesa, bado Voti nani, Airtel Money, utakuta kila kitu huko mpaka tunafika mwezi wa ni mwezi wa ngapi? Ni wa 11 wa 12. Hii miezi inayokuja, Yesu wangu, hii miezi inayokuja wapendwa, the blind shall see, yani wale ambao ni vipofu, they are going to see the marvelous things that gonna happen with Pi Crypto. Sikiliza, Pi sio kitu cha kuchezea eti, sio kitu cha kuchezea eti. Nasema hivi, yani kumbe Pi, nimekwambia Pi wamelazimisha, wanataka kila mtu Pi yake aitumie akiwa kwenye wallet ya Pi, akiwa kwenye back office ya Pi, huko huko ndo unatakiwa uitumie. Ndio maana wamekuwekea mpaka mifumo, Pi yako kaitoe kule kwenye exchange ukairudishe huku, ehe, ili uweze kuitumia ipasavyo. Usihangaike. Nilikuwa na siku kadhaa sijakagua huku. Juzi nilikagua, nilikuwa nataka kufanya staking, nikakagua, nikasema ah, ngoja nitafanya siku nyingine nikiwa siko busy sana, nikiwa nimetuliza akili, nije niangalie kuna nini huku sasa hivi. I say, mpendwa Mtanzania, baba yangu, mama yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, tunafahamiana hatufahamiani, wherever and whatsoever, yani haijalishi. Mimi nikuombe tena, narudia tena, nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa, nikuombe Pi yako itunze, Pi yako iheshimu. Tumeletewa lockup, fanya staking zinakuja. Ah, my God, my God, my God. Watanzania tunataka nini? Hakuna kitu kinakwaza kama mtu uwe mweusi mpaka na kwenye akili, haitakuwa sawa hii. Being black in our colors, that doesn't mean that even our minds are black, are blank, are empty, kwamba hatuna kitu akilini. Haimaanishi hivyo. Sikiliza, tunajivunia Uafrika wetu, tunajivunia rangi yetu. Ni rangi imara ambayo watu walikuwa Waafrika wanapelekwa utumwani kwa sababu of being strong, kwamba we are very strong people, we are very tough people, we can survive in any condition, in any situation we can survive. Ndio maana ukiangalia maisha uliyoyapitia ni maisha ya survive for the fittest, yaani umeishi maisha magumu. Wangapi wameishi maisha ya kitajiri? Ni wachache. Tanzania sisi hakuna matajiri. Tajiri nani Tanzania bwana? Tajiri nani ambaye anaishi maisha anayoyataka? Ni wachache. Sisi wengi ni maskini, sisi wengi ni watumwa wa watu, sisi wengi ni watumwa wa makampuni, sisi wengi ni watumwa wa matajiri wachache walioko Tanzania, ambao tena wanatunyanyasa, tena wanatuumiza, wanatulipa vitu ambavyo viendani na maisha yetu, haviendani na visomo vyetu, haviendani na taaluma zetu, haviendani hata na upeo wetu wa kufikiri. We are not even sleeping. We are very busy, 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 busy kwenye utumwa wa kazi za watu. But now we want to rise again, we want to freedom. If you really want freedom, appreciate your Pi. Mtanzania, yani moja ya kitu you have to appreciate it. Hata mtu yani, sikiliza mimi kuna watu waliwahi kunicheka, yani wewe mtu mkubwa hivyo, mtu wa benki kabisa, unahangaika eti na Pi, unaposti Pi, sijui vitu vya wapi hivyo. Mimi nikawaambia, nikasema hivi, asiyejua maana ukimwambia maana bado hawezi kuyajua maana kama haja intend kuyajua yale maana. Nyie achana na mimi. Mimi hiki kitu najua ndiyo dunia inakoelekea. Hamna bwana, hamna kitu kama hicho. Mpaka watu wananitaga mzee wa Pi. Na tena mimi naamwaga kwa komesha. Kuna siku ambazo sio za kazi, maybe Jumapili, maybe Jumamosi, muda umeshaisha wa kazi, na tupiaga t-shirt yangu ya Pi, mimi natembea kifua mbele huyo na kwenye gari kazini, nimeingia Jumapili, pap, mzee wa Pi, mzee wa Pi, mzee wa Pi, mpaka wateja wameshaanza kunizoea kwamba wakiniona sasa, mzee wa Pi. Sikiliza mpendwa, yani sijui nikupigie magoti, na bahati mbaya huwezi kuniona nikiwa nimekupigia magoti.
Mpendwa, sikiliza, huko Zanzibar, huko Mbeya, huko Arusha, huko Bukoba, huko Moshi, huko Mtwara, huko Ruvuma, huko popote, huko kule Songwe kule kwa kina mzee Kibona, ingawa sasa hivi ametoka huko, huko Dar es Salaam, yani wherever, huko Kigoma mwisho wa reli ambako wanasema maisha sio huko, huko Ngara kule ambako wanasema hamna kitu huko, huko Karagwe, yani kokote uliko, kama wewe ni mwanapai, heshimu pai yako, ipende pai yako, itunze pai yako. Anasema kitunze kidumu, na wewe itunze pai idumu, itakutunza. Nakwambia tena, itakutunza pai yako. Mimi nimeyanunua mapai mpaka nasema hey, haya mapai safi. Subiri yabutuke, kizazi changu mpaka cha 4 na cha 5 kitakula maisha yangu niliyoyatafuta. Watakula maisha yangu niliyoyatafuta, ukoo wangu utakula maisha yangu niliyoyatafuta, familia yangu itakula maisha yangu niliyoyatafuta. Wewe unaikataa kumaini pai yako, hela za kuinunua pai sasa hivi kwanza huna, alafu kuimaini unaona tabu sana, unaona shida, unaona shida kumaini pai, yani upo tu, upo upo tu, upo upo tu. Why my dear? Why? Una matatizo gani? Una shida gani wewe? Wapendwa, nafikiri mmeona kinachoendelea hapa. I have shown you. Nimewaonyesheni. Halotel yuko pale, unaweza kununua pai kutumia Halotel. Ni bado tu kuna kamfumo akajawezesha bado kidogo tu, lakini utainunua pai kupitia. Mimi kipindi kile nawaambia utanunua vocha kupitia pai, watu sio mlikuwa mnanisikiliza au mlikuwa sio miezi mingi nilizungumza hapa mwezi wa 5 na mwezi wa 6. I talked about this. Nilizungumza nikasema utanunua vocha, utalipia bili za umeme, utalipia bili za maji kupitia pai, utalipia ardhi kule ardhi yako ambako sasa hivi tunafanya online ardhi, kusajili document, kusajili, kupata leseni za makazi, kupata hati za nani za makazi nini, vyote tunasajili sasa hivi, kusajili nani za pikipiki, kadi za pikipiki huko TRA, wapi kote, vyote utavifanya kupitia Pi. Ndio maana nilikuja nikawaambia habari ya Tani QR, nikakuletea Tani QR ya CRDB. Even though others regretted it, they were not even interested. Wapo tu wanaona sio, wanahisi kama vitu havieleweki. Nisikilize, majira yanakuja, majira yanakuja, mtu atajuta, kwa nini pai yangu sikuimaini kwa wakati, kwa nini nilikuwa na dharau? Ni kweli utapata pai zako 50 ngapi, lakini kuna namna utakuwa sasa, hivi pai ningekuwa nazo 1,000,000, ningekuwa na pai 500,000, ningekuwa na pai 10,000, ningekuwa na pai 2,000, ningekuwa na pai mimi ningekuwa mbali bwana, mimi ningekuwa hivi. Oh my dear, my dear, my dear, we are riding to ahead, we are moving ahead, we are a step ahead, tunasonga mbele. Sisi tunaenda mbele bwana, Pi hairudi nyuma. Ndio maana kila siku naleta updation mpya, vitu vipya, vitu vipya. Angalia Pi, mimi Pi ni, watu walikuwa wanasema oh, Pi wanapata hela kwenye matangazo. Sijui nani alikuwa anasema kitu kama hicho, eti Pi oh, wanatudanganya miaka yote wanapata hela kwenye matangazo. Nikamuuliza swali, angalia kwenye Pi Network, matangazo yakija unazima. Hata mimi mwenyewe nayazimaga. Sijawahi kuchangia mradi wa Pi mimi. Yaani nikichangia ni hiyo mara moja. Baada ya hapo, kwa sababu mimi na activities nyingi za kufanya kwenye simu, kwa hiyo siwezi kumaini Pi nikakaa eti mimi nisubiri matangazo kila siku yapite sekunde 30 dakika moja. Sina huo muda. Kwa hiyo huwa nikiona tangazo najua wiki mbili zimeisha na disable tena. Sichangii ule mradi. Nisikilize, mimi siuchangii kabisa ule mradi. Sichangii kabisa huo mradi wa Pi, siuchangii hata shilingi 10. Mimi siuchangiagi. Akasema wanapata hela, nikamuuliza watu ambao wanataka kupata hela wa miradi ya cryptocurrency huwa wanafanya hivi, huwa wanaleta update za app kila wakati. Yaani siku mbili tatu imekuja app mpya, siku mbili tatu app mpya, siku mbili tatu mna download. Mnapo download zile application zinawapa wao hela, wanapata hela za kuendelea kukuza nini miradi yao. Ndio maana watu wengine wameona haya mambo ya matangazo na nini hawahitaji, wameamua kuleta miradi ambayo haina apps, hakuna applications. Unaenda kwenye website unafanya, unaona, unaenda kwenye website unafanya nini? Unafanya mradi, maisha yanaendelea. Umeona mfano X365, wao unaenda tu huko kwenye system huko huko kwenye Chrome wapi huko, sijui naelewa. Lakini Pi app yao kuja kuona hawaleti update, hawafanyi updation ya application kila mara. Unakaa mpaka kuna kipindi tulikaga kama miezi 6 hivi, miezi 6 hawajaleta application mpya, ndo akaleta application mpya. Yani my dear, huu mradi ni mwingine bwana.
Huu mradi ni mwingine bwana, tukwambieje tu tukwambieje? Yani tusemeje uweze kuelewa? Mpaka unawasikiliza watu ambao yani wapo wapo tu wenye roho mbaya. Mtu anakwambia Pi haiwezi kuwa na hiyo bei, haina thamani yoyote. Ukija kuchungulia kwake amesold Pi za dola 1,000, halafu wewe anakwambia Pi hamna kitu bwana, kauze niuzie mimi. Yani sasa kama hazina chochote, kwa nini nikuuzie wewe? Kwa nini kuuzie wewe mpendwa? Kwa nini? Yaani mimi wewe unazitaka nikuuzie, alafu utake mimi niwe nazo, unasema hazina chochote. Wewe nakuuzia ukazipeleke wapi? Nakuuzia ukazipeleke wapi? Jamani, Biblia inasema mkono wenye bidii, mkono wenye bidii utajirishwa. Narudia, mkono wenye bidii utajirishwa. Mkono wowote ambao una bidii ya kufanya mambo, ya kufanya activities, ya kufanya vitu, Mungu huwa hauachi hivi hivi, kwa sababu Mungu yeye ni mwimba chorus tu. Mabeti unatakiwa ufanye wewe. Yaani Mungu anasubiri uanze kitu, yeye aongeze kasi pale, afungue milango pale. Usikae tu kajibweteka bwana, usikae ukajibweteka kabisa. Do activities, fanya activities, fanya vitu, fanya vitu. Usikae tu kasema ah. Tunaleta, mimi naleta miradi mbalimbali hapa ndani ili wewe ikunufaishe upate kitu. Sasa tunaleta miradi mingine ni ya hela. Huu mradi wa Pi ni wa bure, bado mtu kudownload application ya Kamaini anaona taabu. My dear, very sorry, I'm sorry for you, kwa sababu maisha ni ya kwako na unapambana wewe mwenyewe. If life is yours, not mine, not for someone else, you are just costing up yourself. Unajikosti gharama yako ya maisha kwa sababu mtu anasema anakaa hapo eti anakutukana, unajifanya una maini Pi, una chochote wewe, una akili sijui nini. Kwani maisha yangu ni ya kwako? This is my life. Na maisha ya mtu ni ya mtu, sio ya kwako. Wewe inakuuma nini? Mungu awabariki sana Watanzania. Mungu awabariki sana. I'm too excited. Leo nilikuwa nafanya testing kwa sababu nimekuwa busy, almost nimekuwa busy kweli kweli. Lakini leo nilikuwa najaribu, sasa hivi tumefika wapi? Ngoja nichungulie kidogo nione updation, kwa sababu juzi nimeona kuna vitu vizuri pale nikasema nitakuja nivifuatilie. I was too busy. Leo nimevifuatilia, nimeona vitu vya maana. Mimi hapa nimeona vitu vya maana. Sijui wewe umeona vitu vya namna gani. Kama umeona vitu ambavyo sio vya maana, pole, kakoshe macho yako, muombe hata Mungu akusaidie basi. Mwambie Mungu, nataka macho yangu yaone basi. Mbona kuna watu wanaona bwana, mangapi unaotaga unaona vitu alafu vinatokea, basi na hukuomba basi muombe Mungu akutokee basi, akwambie hiki kitu ni cha maana, kifanye mwanangu, acha kukipuuza, acha roho ya mapuuza, acha roho ya madharau, kifanye. Jamani, Mungu awabariki wana Pi. Mungu awabariki. Pi imeshaunganishwa na mifumo ya benki as I'm always, kwa vile ambavyo nimekuwa nikiwaambia several times kwamba Pi imeunganishwa na mifumo ya benki. We are just waiting them. Yani tunasubiri, unajua kuna kale kakoki kamekaba. Yani unajua kuna maji yana pressure kubwa, lakini umebana koki pap. Yenyewe yapo yanasubiri wewe uguse ile koki pap kidogo, uone yanavyokurukia, uone yanavyosambaa ghafla. Pi sisi tunasubiri, kuna mtaalamu ameshikilia kale kakoki amekazungusha pap, kafunga. Tunasubiri kale kakoki akazungushe tap, kafunguke, alafu mifereji ya maisha itokee hapo, mifereji ya baraka za watu itokee hapo, mifereji ya miradi itokee hapo, mifereji ya makampuni itokee hapo, mifereji ya taasisi mbalimbali zile organizations za kusaidia watu na nini zitokee hapo, mifereji ya ujenzi wa nyumba za ibada itokee hapo, mifereji ya watu kuwa na maisha mazuri, kula wanachokitaka, kutembea wanakotaka. Mungu hajaumba watu ili wao wakose raha. Mungu amewaumba watu wapate raha, kwa sababu wakati anamuumba Adamu na Eva aliwaumba wakiwa kwenye bustani ya Edeni ambao it was full of each and everything, full of vegetables, full of fruits. Wale washibe, wafurahi, wasikutane na hadha na bugdha, waishi maisha ya raha. Kwa hiyo Mungu hajamuumba mtu ili ateseke. Mateso yameletwa na shetani bana. Mungu hajaumba wewe kwamba ukitoka hapo ukaenda Dubai kurefresh na mkeo na mtoto wako, mkaenda kurefresh miezi mitatu mkaenjoy, alafu mkarudi Dar es Salaam, mkarudi Mbeya, mkarudi Mwanza, mkaendelea na maisha yenu na biashara zenu na nini, kwamba ni dhambi. Kuna watu mtu akifanyaga refreshment anamwambia hiyo hela angetoa akapewe maskini. Acha hizo mambo ndugu yangu. Kuna muda tunasaidia maskini, kuna muda tuna refresh our minds kwa sababu we are the ones struggling. Kwa kuna muda we give them, Unaona, we help people. After we have helped some people, tunafanya na sisi mambo ya kwetu, kwa sababu maskini hatuwezi kuwamaliza, wahitaji hatuwezi kuwamaliza, lakini tunawaasisti. Tukimaliza na sisi kuna muda wa kukaa kupumzika, kuiambia nafsi kwenye kitabu cha Mithali, kuiambia nafsi kwamba sasa, e nafsi yangu na utulie sasa, e nafsi yangu na ufurahie, na ufurahie bidii yako, tabu ile uliopitia, ufurahie sasa, tulia moyo wangu, enjoy. Mungu hajakuumba kwamba wewe ukitoka hapo kaenda Marekani ni dhambi hizo, ila ungewapa watu wengine. No, umaskini tu ndo naonyeshaga watu. Mtu akispendi wanaanza kusema huyu bana anajifanya, anajionyesha. Sio anajifanya, sio anajionyesha. Mungu amembariki, na kama Mungu amembariki mwache enjoy maisha. Lakini mtu akiwa maskini anawachukia matajiri. Sasa ili usiwachukie matajiri ni lazima uwe level moja na hao matajiri, na ili uweze kuwa level moja nao au matajiri ni Pi itakufanya uwe na hiyo level ya maisha. Nakwambia tena, Pi, narudia tena, hiki kitu niliwahi kuongea ilikuwa mwezi wa 3, nikasema Pi analysis inaonyesha Pi itakapoingia kwa dola laki tatu mia moja hamsini na tisa, no, dola 314,159 itakapoingia miaka miwili mpaka mitatu ile ya kwanza, Pi inatakiwa kuhama kwenye bei kwenda kwenye bei ya dola milioni 3. Ninarudia tena, bei ya GCV, Pi inapoingia kwa bei ya GCV tunaipa miaka mitatu ya kutoka pale ilipo kwenda dola milioni 3. Na hilo ni gazeti la zamani sana, liliandikwa mwaka 2021 kama sio 22, liliandikwa na watu wa Ufilipino, la ile analysis, unaelewa ile analysis inayoonyesha hicho kitu. Na baada ya hapo tunaipa Pi miaka mingine kama 15 kwenda miaka 20, kwenda miaka 30, Pi itoke milioni 3 iende milioni 31. Tuko hapa mimi na wewe, tuko hapa mimi na wewe, you will see it. Nakwambia hivi, you will see it. Ni bei, ni stable coin, lakini itakuwa inapanda kwa mpango maalum. Pi itakuwa inapanda kwa mpango maalum. Kwa hiyo usije ukakaa ukaidharau Pi hata mara moja. Usije ukaidharau Pi hata mara moja. Mungu akubariki.